Penzi la Diamond pamoja na Zuchu huenda lilikuwa limefikia mwisho baada ya mkali huyo kutokea Bongo Diamond Platnumz kuchapisha ujumbe ambao unaashiria kabisa kwamba penzi lao limefikia kikomo. Diamond ilikuwa ni tetesi tu kwamba kwa muda mrefu walikuwa hana mapenzi ya kweli kwa mwanadada Zuchu. Diamond aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo au ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "From today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I'm single, sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Inapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do, Diamond Platnumz." Baada akaweka emoji ya kialama cha fuvu. Huyo alikuwa ni Diamond Platnumz. Na hapo ikumbuke kwamba wawili hao walianza mapenzi kitambo kidogo, takriban sasa ni miaka 3, ambapo sasa kwa sasa inakuwa na penzi lao limefikia kikomo. Na hapo baada ya ujumbe huo wa Diamond unaonyesha kabisa kwamba wawili hao wamefikia mwisho kwenye safari yao ya mapenzi, na hii haiwezi kuwa ni kiki, ila inaweza kuwa ni kweli, kwa sababu mkali huyu Diamond Platnumz yeye sio mtu wa kukaa na wanawake kwa muda mrefu sana, hivyo mara nyingi sana wanakaa na wanawake kwa muda fulani, baada ya hapo anaachana, anaangalia mambo mengine. Sasa kwa Zuchu huyu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale Wasafi, yani msanii mwenzie, hii sijajua imekaeje, ila kutoka kimapenzi ilikuwa ni sahihi, ila kuachana sijui wataangalianaje, ila kitu ambacho nitakuwa tukijue sisi kama mashabiki na wadau wa muziki ni kwamba wawili hao tayari wameshaachana, kila mmoja anaangalia mambo yake kwa mjibu wa Diamond Platnumz Simba.